Mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu na wanafunzi wenzangu, sabalheri. Nimefurahi kama mama aliyepata salama kwa kupata fursa hii kuhutubu katika mkutano wa leo. Kama alivyonitambulisha mwalimu wa zamu, mimi ni Bakoli Faraja. Ningependa kuchukua fursa hii kunena machache kuhusu maadili ya mtu binafsi. Hapa shuleni tumekutana kutoka janibu na asili mbalimbali. Bila shaka kila mmoja wetu ana desturi na utamaduni ambao huenda ni tofauti na wa wenzake. Iwapo kila mmoja atatenda yale anayodhani yatamfaa yeye tu, huenda tutatumbukia gizani. Tukitaka mambo yote yawe shwari hapa shuleni, lazima tuongozwe na maadili. Ni lazima tuheshimiane, wakubwa kwa wadogo. Wahenga walisema kuwa heshima si utumwa. Kwa mfano, sisi wanafunzi tuwe watiifu kwa walimu na wahudumu wote shuleni. Wao wametuzidi umri na wamejionea mengi. Tuwaamkie shikamoo na kuwapisha njia tunapokutana. Wakitutuma tutumike, wakituonya tuonyeke. Heshima ya aina hiyo isiishie tu shuleni, bali nje tunapotangamana na wanajamii wengine pia tuizingatie. Sisi vijana tuheshimiane wenyewe kwa wenyewe. Tukiwa hapa shuleni tufungwe pamoja na ugwe wa udugu. Usifurahie kumuona mwenzako taabani. Kila mmoja ajali maslahi ya mwenzake, kwa kuwa huo ndio utu. Tuelewe kuwa ndugu ni kufaana, sio kufanana. Walimu wetu na waomba mzidi kutuvumilia na kutuelekeza ili kesho yetu iangaziwe na nuru ya ufanisi. Nyinyi ni kama jungu kuu ambalo katu halikosi ukoko. Mna mengi ya kutuongoa maishani. Mwalimu mkuu, ni furaha kwetu kuwa tuna walimu ambao ni vielelezo bora wa kuigwa. Kamwe imani yetu kwa muumba wetu isipungue. Tutende yale tunayojifunza kulingana na imani zetu za kidini. Dini zetu zinatuhimiza kupendana, kuheshimiana na kutendeana mema wakati wote. Zinatuonya dhidi ya mazoea ya kulipiza kisasi. Tufuate mfano wa mitume na watakatifu wote walioishi duniani bila kukiuka maadili. Mwisho, ninawahimiza kuwa sote tudumishe uadilifu pasipo kushurutishwa. Hiari yashinda utumwa. Asanteni sana kwa kunitegea masikio yenu ndi. Kutoka leo, sote tuwanie kutunza maadili yetu ili maisha yetu yawe na umoja, upendo na ushirikiano siku zote. Mola awabariki.